Jawinjo marwa, wenzangu, hiyo ni Kijaluo, sorry. Hii channel ni international channel, na if you have not yet subscribed this YouTube channel, kindly just subscribe to Uncle Simeon pale kwa YouTube channel, okay? So today we are here and this is a serious business. I think only politicians will understand what we want to discuss here. Na this is a serious issue from inaanza na kule kule juu hadi chini. Kwanza ndugu yangu, jitambulishe. Mimi ni Simeon, jitambulishe, wewe ni nani?
To the viewers, my name is Prince Kalma.
Yes.
I reside in Kilifi County. Right now I'm in Malindi.
Thank you. Let someone is calling here. Let me decline this call first. So calling 21 missed calls. Okay. So, my friends, kuna vitu zingine watu wanaongelelea sana kuhusu kura ya 2027 general election. Na nyinyi wenyewe, wewe mwenyewe umejua venye mambo inaendelea. Wewe umesaka kwa government na umekuwa security ya viongozi wengi Kilifi, Nairobi, Kwale, kule Nyali umekuwa security. You are very dangerous security. So you are my bodyguard. So, oh, there's something here people are asking themselves. So several questions, but which I want to question you. You also, you are allowed to question me because hizi swali zinanisumbua akili sana. Hii politics, venye naona sahii tuko na, we need to have a notebook here to write these things as a remembrance, because today is the 31st of November. Pia tuko na William Samoei Ruto, our president of the Republic of Kenya, Ruto. And we have Wajaluo, we have Wakale, tuandike Wakalenjin, si ndio? Wakalenjin, Wakalenjin, and we have Wajaluo, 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 Wajaluo.
You just write Ruto. Okay.
Sasa hapa tuko na Wakalenjin na Wajaluo, na sasa Kalenjin na Wajaluo wameshikana. Then tuko na Wakikuyu, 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 na tuko
Waluya.
na Liverpool Waluya kwanza, na tuko na West, tuko na Wakamba, Wakamba sio wote. Then Wakikuyu, Wakamba, because so many people are saying that Kalonzo Musyoka akona possibility ya kuwin presidential candidate 2027 if it will be their free and fair election. Why do they say this? Because we have Wakikuyu, they have around 9 million votes, ndio? Wakikuyu, so wako na around 9 million votes.
Endelea.
Niendelee, si ndio? Sasa Wajaluo kuna votes ngapi? How many registered voters Wajaluo have?
Kwanza ungeweka hivi. Kuna categories tatu.
Yes.
Leta nikuchoree. Unaona Gachagua, Kalonzo, alafu kuna Matiang'i. Sawa? Alafu kuna Natembeya. Sawa? Hii ni block ya kwanza.
Ni block ya kwanza.
Hii ni block ya kwanza. This one, hii block usicheze nayo. Haya, hii ni A.
Gachagua, Kalonzo.
Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, Natembeya. Haya, block ya pili. Block ya pili ni hao watu wa ODM.
ODM.
ODM, sawa? Ambao hapa kunaweza kuwa ni Sifuna, alafu kuna Oburu. Hii ni house ambayo amebeba Babu Owino, okay?
Wandayi, Mbadi.
Babu Owino, tuseme tu hao ambao wako kwa ODM, sawa? Hii ni B. C ni Dr. Ruto, the president of Kenya, and his team.
Which team?
Si current team yenye ako nayo sasa ni wanafanya kazi saa hii.
Wale wanafanya kazi sahihi.
So let me tell you one thing is happening in Kenya right now.
Oh, before
Just wait. I want to just to take my point well. There is confusion of interest here.
Confusion of interest.
Yes, confusion of interest. And this one goes to
Dr. William Ruto.
Dr. William Ruto. You see, he is our president.
Yes.
It is true. But the combination of Gachagua, when combined with Kalonzo and Matiang'i and Natembeya, will definitely defeat Ruto. Because these people, they are machineries, you see? They are intellectuals. Ni wale ambao ni wasomi na wanajua kile ambao wanafanya. Na anasimama kwa kama huyo Gachagua ni mtu wa kusema ukweli. Huyu Matiang'i ni mtu ambao kusimama na ukweli. Yaani huyu anasema ukweli Gachagua, na huyu Matiang'i anasimama na ukweli. Gachagua is saying the truth, but Matiang'i will ensure that truth amesimama nayo. Na huyu Kalonzo huwa ni akisema kitu akisimama amesimama, then atembea. So this definitely people, umejua percentage of Luhyans votes ziko high ukicombine na Kambas, kwa sababu Kalonzo atakuja na Kambas na Matiang'i pia atakuja nini na Matiang'i atakuja na ya Kisii na kuna Western na Kikuyu.
Yeah, sina
These alone will affect Ruto, hataweza hiyo 2020 what 2027. So the best thing tunakwambia saa hii kuna kwa confusion of interest. You see, it is him again aingia break hapa hapa katikati. Na hiyo umejua bado sijaongea ODM, kwa sababu hapo ODM ni nyumba ambayo yenye watu wanaangalia na wanaona, lakini ndani kuna vile inaenda. Kama sahi sasa baba hayuko, I will just encourage them saa hii hata wasisimamishe ile ambayo ata stand for presidency, kwa sababu atajulikana haraka, so they should wait, na wakingoja kule mwisho mwisho ndio itakuwa ni vizuri. They can combine with team A, hii team A hii ya Gachagua, and I think it'll be good thing. Lakini sasa huyu Ruto, ako na watu akina nani right now?
And that's what I wanted to ask you.
Yeah, ako na kina nani?
The most powerful people in government now who can talk hadi mtu asikie huku in the side of president. That's what I want to ask you.
Kindiki is there, is a good man, is a God-fearing man, sawa, and some few. Hana watu wengi. Ukienda Western, ukienda sahi sasa Nyanza, you see, sahi wako kwa broad base, wanafanya kazi.
Let me take you back to Gachagua, Kalonzo, Matiang'i Natembeya. Remember, Matiang'i ni Jubilee. Do you think Matiang'i, if you say this people can defeat William Samoei Arap Ruto, unless waungane hivi, lakini wasipoungana, Matiang'i ako peke yake, Kalonzo ako peke yake, because Kalonzo na Matiang'i lazima afike kwa debe, na Gachagua huwezi jua nini yake anasema nini, maybe anaweza simama.
Hivyo ndio nilikuwa nasema. Gachagua si lazima asimame, lakini anaweza kusimama, si kusimama, anasukuma watu, but sasa wakishinda anaweza kuchukuliwa kama vice president.
Na remember, it's hard, anaweza simama
I don't think so.
unless wakuje kimoja waseme we want to take Dr. William Samoei Ruto home, which is very hard. So if Matiang'i stand vie for president and Kalonzo vie for president, do you think these people can defeat William Samoei Arap Ruto? Do you think?
When there is a separation between Gachagua and between the Matiang'i and Kalonzo.
No, between between Matiang'i and Kalonzo.
Between Matiang'i and Kalonzo, there will be a very hard time for them because to defeat Ruto, because some voters will just vote for Ruto.
To defeat, yeah.
You see, Ruto will have a lot of grounds. If right now Ruto have an access in an ODM, there's a coalition there, it's called, there's a broad base.
There's an access.
So it has an influence. It has an influence and impact there. In fact, I think in ODM, in that ODM house, some aspirants, I don't know, but I know it is disturbing them. Some as aspirants, they want just to join maybe Ruto direct.
But due to the fact we are being led with the spirit of Raila Odinga, Enigma, you see, so they fear just to go there direct. So when Ruto will come just to destroy the ODM stronghold here, maybe there will be misunderstanding between Sifuna,
And other, because when Sifuna,
Sifuna, Babu Owino, and Oburu
and this guy called Amisi.
And Amisi. When house is not in order, my friend, I am telling you, Ruto will just win this very early in the morning.
You are trying to say that if they're going to be in order, they are going to disagree with Ruto.
No, if this ODM house, they are in this No.
They are going to be in order. If they're going to be,
Disorder, disorder, kila mtu ameenda zake, yani unanielewa?
You are ODM, you only have three people who are different with other people here. We have Sifuna number one, Babu Owino, and Caleb Amisi. That's the only people I know they can differ with the plan of ODM. Because Sifuna himself is a secretary general of ODM. Na hataki kutoka. Na pale na ujue Sifuna pia ni kichwa ngumu.
Atoke aenda wapi? Na yeye ndio kichwa ya pale saa hii. Sasa spirit ya Raila, it's working on them. Even Oburu, Oburu anasemanga ati huyo mzee amezeeka hawezi, you see. But nowadays you can see Oburu's his statements si za hivi hivi. That person is wise, bro bwana, kwa sababu Oburu amekaa mahali akaona Babu Owino amepigwa pigwa na maneno, alafu Sifuna unaongea kule, Wanga pia akasema yeye ni kama anaweza kuchukuliwa akuwe sijui vice president, you see. Lakini akakasema kuna huyu kijana hapo Babu Owino, you see. So anatambua these people, they should be just in team together, wasiachane.
Mimi nimekuelewa, lakini let me ask you.
Na sasa wakiachana hapa ndio itapata access, kwa sababu wakiachana hapa wataenda hapa, hawataenda huku juu kwa Gachagua ama Matiang'i, watakuja huku kwa Ruto, so itapatia mileage Ruto kushinda hii haraka. Sasa lakini wakikaa, umejua, wait, wait, there's a point here.
Do you think
Wakikaa pamoja, they will have what is called power, the power of ODM, you see. And from this power of ODM they can decide, you see. Baba amependwa kama sahi sasa mazishi yake maua ni kama 4,000 kila siku na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi zaidi. Hiyo inaonyesha upendo, which means Kenyans can just decide, no, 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 baba ameenda, lakini sahi hata kama ameenda, hiyo ngozi tunapeleka huko ODM ambayo iende kule, itakuwa ni kama nini, pole baba ulienda, lakini ngozi tunakupelekea kule.
Do you think okay?
It has an impact.
Let me take you back somewhere here. Let me take you back to this team one. In Western Province, huko Uluyani, Waluya. Unajua Waluya wako wengi.
Kwanza si ni wa Kikuyu, then Luhyas.
Na
I want you to understand these are big communities vile inaenda. Wakikuyu then Luhyas. Go on.
What I wanted to say, I want you to tell me the person sahi Luhyaland akiongea watu wanaweza msikiza. Hadi ambie watu, "Don't vote for William Ruto, vote for Kalonzo." Who is this person?